Mmoja kando ya mto Kasarani ama wajio Kasarani. Wanakijiji hao walijaribu kumwokoa mwenda zake bila mafanikio, kwani hawakuwa na ujuzi hitajika wa kupiga mbizi.
Jana tulipata ripoti kuna mtoto ameanguka kwa mto. Tukakusanyika sisi wote wanakijiji, tukakuja tukajaribu vile tutaweza, lakini hatukufaulu. Na ndipo tuliorganize tukapata serikali ya kutoka pale juu, na wakakuja wakashuhudia kuna hiyo jambo. Kusema ukweli, tulijaribu mpaka masaa ya 6 ndio tulitoka kwa mto na hatukufaulu.
Ilikuwa mama mmoja alikuwa amesema aletewe mahindi ndio aje apande kwa shamba. Sasa hii kijana walikuwa naye wakakuja wakasindikishana, sababu ni marafiki, wakaweza kufika hapa. Badala ya kupeleka mahindi pahali mama yake alikuwa anafanya kwa shule, wakafikiria vile watoto tu wanafikiria, wakakuja huku kwa mto. Hivyo ndio ripoti tulishika.
Tuna huzuni kwa kupoteza kijana wa hapa kwetu aliyetoweka na kubebwa na maji wakati alipokuwa wakija pengine kuogelea hapa kwa mto. Mmoja wao sasa ndio aliweza kubebwa, lakini mmoja bado hakutumbukia kwa maji.
Huu ni muda wa saa 3 hivi tukitafuta, lakini tungehimiza wazazi na jamaa watupatie muda wa kutosha, tuone ama tutamanage kupata huu mwili, na tukipata tutawapatia. Changamoto ziko, maji machafu, maeneo ambayo yamepitia Githurai maji yamechafuliwa, so bado tuko na changamoto za kuingia kwa yale maji. Kuna machupa, kuna mambo ambayo yamechafua maji, so tungeomba familia watupatie tu muda kidogo.
Na mtu asema makiwa kutoka hapa leo mashinani. Hebu tuvuke tena Tanzania tujaribu kumtafuta.